Mke wangu ni nyoka mtu. Nilikuwa naishi kijijini Kisinga, kijiji kidogo kilichozungukwa na misitu na mito midogo. Nilikuwa kijana wa kawaida tu, nikilima shamba langu na kuuza mazao sokoni. Siku moja nilikutana na mwanamke mrembo sana. Jina lake lilikuwa Zawadi. Urembo wake ulivutia kila mwanaume kijijini, lakini ajabu ni kwamba hakuwahi kuonekana akizungumza na mtu yeyote isipokuwa mimi. Tulianza kuzungumza mara kwa mara hadi tukapendana, na baada ya miezi michache jambo moja la ajabu.
Lakini kulikuwa na jambo tukaoana.
Maisha yangu yalianza mchana mbele yangu.
Hakuwahi kula chakula cha kubadilika.
Nilihisi bahati kama nimepata mke wa ndoto zangu.
Kila alipokaribia saa.
Zawadi alikuwa mpole, mwenye tabasamu la kuvutia, na kila kitu alichogusa kilionekana kubadilika kuwa kizuri. Lakini kulikuwa na jambo moja la ajabu. Hakuwahi kula chakula cha mchana mbele yangu. Kila alipokaribia saa 6, alikuwa akisema anaenda kuoga au kutembea msituni. Halafu anarudi baada ya muda akiwa mwenye macho mekundu kidogo. Nilihisi ni kawaida, labda anapenda kuwa peke yake. Siku zikaenda, lakini ndoto za ajabu zikaanza kunisumbua. Kila usiku nilikuwa naota nyoka mkubwa mwenye macho mekundu akininyemelea. Nilipoamka nilikuta Zawadi akiwa amelala pembeni yangu, lakini jasho lake lilikuwa baridi kama barafu. Nilijaribu kumsimulia, akacheka na kusema labda ni usingizi tu wa hofu. Lakini usiku mmoja mambo yalibadilika kabisa. Nilikuwa nimetoka kuvuna shambani nikichelewa kurudi. Nilipokaribia nyumba nilisikia sauti kama ya kitu kikubwa kikijikokota ardhini. Nusu nyingine ni nyoka mkubwa mwenye ngozi yenye kung'aa kama shaba. Alikuwa ameza kuku mzima. Nilipiga kelele bila kujitambua, akaangalia upande wangu, macho yake yakang'aa kama moto wa jehanamu. Nilikimbia mbio mpaka kijijini, nikapiga kelele, "Zawadi si binadamu, ni nyoka mtu." Watu wa kijiji walikusanyika, lakini walipoenda kuniambia nirudi nimwonyeshe, sikuwa na nguvu. Walinilazimisha tuende pamoja. Tulipofika nyumbani, nyumba ilikuwa kimya. Tulipoingia ndani, harufu ya damu ilijaa hewani. Sakafuni kulikuwa na ngozi ya nyoka, lakini Zawadi hakuwepo. Wazee wa kijiji walinijia usiku huo wakaniambia walikuwa wameshaona ishara tangu zamani. Zawadi alitoka kwenye ukoo wa wachawi waliokuwa na uwezo wa kubadilika kuwa viumbe vya ajabu. Waliniambia kama amejitokeza kwa sura ya nyoka, basi hana tena udhibiti wa ubinadamu wake. Siku mbili baadaye, kijiji kizima kilishtuka. Tuliamka asubuhi tukakuta alama kubwa ya kuzunguka zunguka kama nyoka karibu na nyumba yangu na damu nyingi ardhini. Ilionekana kama mtu au kitu kikubwa kimebebwa kwa nguvu. Watu wakaanza kukimbia kijijini, wakihama moja baada ya mwingine. Mimi nilibaki peke yangu. Kila usiku nilikuwa nasikia sauti yake ikiita, "Mume wangu, kwa nini uliwaambia?" Nikijaribu kujifunika kichwa, sauti hiyo ilikuwa inazidi kuwa karibu. Nilijaribu kuhama, lakini kila kijiji nilichofika, usiku nilikuwa naota nyoka mkubwa ananifuatilia, akinitazama kwa macho mekundu yale yale. Miaka 2 imepita sasa, hakuna mtu anayekaribia kijiji cha Kisinga tena. Wanasema kila usiku kwenye nyumba yangu ya zamani kuna mwanga unaowaka ndani na sauti ya mwanamke ikilia ikisema, "Nilikupenda, kwa nini ukaogopa?" Na mimi kila nikilala nahisi kitu baridi kikijizungusha miguuni mwangu. Kisha sauti hiyo inaniambia kwa upole, "Usilale sana mume wangu, leo nataka nikumbatie tena." Mwisho.